Hii tabia ya kuuliza maswali ambayo jamii haifaidiki. Kuna kisa cha shekhe mmoja alikwenda mahala kwenda kutoa mawaidha. Alipofika, kwa kuwa hana mahala pa kuishi, hana pesa hizi za gharama, akawa analala msikitini. Kwa kalala msikitini siku tatu. Aljumaa katoa mawaidha, anakaribisha maswali. Sakaja mtu, shekhe, asalamu alaykum, naomba kuuliza. Akajua swali kubwa la maana, sema naomba kuuliza, Nabii Allah Isa alayhi salam alipopaa huko mbinguni anakula nini? Akamwambia wewe wataka kumjua Isa mbinguni anakula nini? Mimi niko siku ya tatu hapa hamjanijua anakula nini. Wataka mjue habari ya Isa mbinguni ala nini? Mimi niko siku ya tatu hapa tuswali pamoja, mimi mgeni, hamnijui nakula nini. Mwenda kutaka kujua habari ya Isa alayhi salam huko mbinguni anakula nini? Sasa sijui yule angejibiwa kwamba Nabii Allah Isa alayhi salam kule mbinguni anakula kitu kadhaa, ndio angefaidika nini? Kwa hiyo ukipata fursa ya kuuliza, uulize ambalo unaamini kwamba jamii inafaidika. Usije ukashughulika na habari ya Isa huko mbinguni anakula nini, alafu si Dhulqarnaini siku moja kafanya nini sijui. Sasa akishafanya ndo nini? Wewe una mambo yako, ndoa, talaka, mirathi, wakfu, wasia, malezi ya watoto, swala yako, saumu yako, hija yako, na yote hayo matatizo matupu kwa maisha ya leo. Watakujua Isa anakula nini mbinguni? Kwa karibuni muulize.
Assalamu alaikum. Shekhe, mimi na swali la kuhusu ndoa. Sheria tunasikia kwamba unapotaka kuongeza mke wa pili ni lazima uwe na uwezo na hasa hususa wa kimapato. Sasa ikatokea mke anakwambia mimi nioe, lakini uwezo ninao mwenyewe, sitakitajia chochote, mimi mwenyewe najikimu mimi mwenyewe. Sasa sheria inasemaje hapo? Hiyo ndoa unatakiwa uingie au bado uhofie kwa sababu wewe kipato chako kidogo?
Sheria inasema nini? Kwa sababu moja katika utaratibu wa kuongeza mke mwingine ni kumudu yale maisha. Sasa akitokea mwanamke anamwambia mwanamume kwamba mimi nitayamudu hayo maisha, wewe unioe. Je, dini inasema nini sasa kwa huyu mwanamume ambaye atakiwa aingie kwenye ile ndoa? Dini inasema nini? Kwanza tumwangalie mke wa kwanza, dini ilisema nini? Ya mashara shabab man istataa minkumul baata falyatazawwaj, enyi makundi ya vijana. Na wametajwa vijana kwa sababu vijana hitajio lao ni kubwa zaidi. Wazee walishaoa, utawaambia wazee wakati wazee washaoa. Ukimwona mzee hana mke jua kafiwa au kaacha, lakini mzee, Mtume alikuwa fasaha sana sallallahu alaihi wasallam. Sasa mwenye kuweza miongoni mwenu baa, baa ni zile gharama za maisha, na aoe, kwa sababu ndoa itamsaidia huyu kulifumba sana jicho, kuihifadhi sana tupu. Aghadhu ahsanu, aghadhu ahsanu, kulifumba sana na kuhifadhi sana. Lakini ili aoe baa, gharama. Sasa ieleweke, tuacheni dhana kwamba gharama zinaanzia kwa mke wa pili. Gharama ziko tangu mke wa kwanza. Mwenye kuweza miongoni mwenu gharama za kuoa na aoe, kwa sababu ndoa akishampata mke itamsaidia kulifumba sana jicho lake, asitazame haramu na kutaka wanawake, lakini pia na kuhifadhi na tupu, asiende kwenye mkorogo wa zinaa. Ambaye hawezi, hakupatani, hawezi nini? Asema hawezi baa, zile gharama za kuoa, ndiye akaamua afunge, kwa sababu kufunga kutakata matamanio. Sasa huyu mke wa pili ni kama wa kwanza, lazima naye zipatikane Baa, mke wa pili, mke wa tatu, mke wa nne, ni kama ule wa kwanza tu. Sasa atakapotokea mwanamke sasa akasema kwamba nitakuunga mkono kwenye ima baa, gharama zote kwa 100% au baadhi ya gharama, dini nasema nini? Dini namwambia mwanamume, ingia kwenye hiyo ndoa, lakini uingie bila kubweteka. Ingia katika hiyo ndoa, ila uingie bila kubweteka. Mwanamke anapoahidi kwamba yeye atabeba gharama za maisha yake, ile ahadi yake sheria itaipa thamani kwa kila muda mfupi mfupi. Akiivunja ile ahadi, gharama zitarejea kwa mume. Yaani sheria haisemi kwamba eti hiyo ahadi ni ahadi ya milele, ukifika mwenyewe bwete bure. Sheria haisemi hivyo. Yule kama atajihudumia, atajihudumia kwa muda mfupi mfupi, yaani pengine kwa kila siku anajihudumia. Kesho akisema samahani sana, ile ahadi yangu ile nimeivunja, lazima mwanamume akamilishe baa. Hawezi kumwambia wewe si uliahidi wewe, hawezi kumwambia hivyo. Kwanza sheria ina matatizo na ahadi ya watu ambao hawana kilichowaunganisha. Ahadi ya watu ambao hawana kilichowaunganisha. Mwanamke kabla hujamuoa hakuna kitu kilichokuunganisheni. Yeye ni mwanamke na vyake na wewe na vyako. Sasa hamuwezi nyie kupanga ya ahadi kitakachotokea ndani ya ndoa. Sasa mkishakuwa ndani ya ndoa, yabidi kila asubuhi yule aseme nimekusamehe zile gharama, kichwani mwake imjie hiyo kwamba nimekusamehe zile gharama, natoa sadaka mimi kwenye gharama ya maisha, gharama kitu kadha, gharama kitu kadha. Hiyo ni ahadi ya kila siku, kwa sababu ile sasa mnaweka, anaweza kutoa sadaka ndani ya ndoa, ya ndoa tayari sasa ile ahadi ile haizingatiwi na sheria ile. Sasa kama anatoa, labda anagharimia makazi, labda anagharamia mavazi tu, labda anagharimia chakula. Sasa siku akisema gharama ya chakula sitaki au napunguza, gharama ya nyumba sitaki au napunguza, au sitaki naondoa zote, sheria inamuunga mkono, na mume ni wajibu akamilishe gharama zote ili aweze kuishi na mke wake, na wala hawezi kumfanya kuwa kesi kwamba ni ahadi uliahidi, lakini yani aliahidi uishi ubwete. Sheria haiko hivyo. Je, huyu mwanamume aingie asiingie? Huyu mwanamume aingie, aingie, lakini kwenye nia aseme mimi naingia kwa sababu sina gharama kwa sasa, lakini ile bidii yangu ya kutafuta gharama nayo. Kwa hiyo dhana ya kwamba wanawake wabebe gharama sio dhana sahihi, na kwa bahati mbaya sana leo dhana hii inachukua nafasi, hasa baada ya baadhi ya wanawake kuajiriwa, wana biashara, wana maisha, walichokosa ni mume. Sasa mwanamume anapopata ile lugha ya kuoa anaona ubwete. Hapana, hilo halikubaliki kisheria. Kisheria mwanamume kubeba gharama hiyo ni dini. Anatakiwa yule mwanamke hata kama ana uwezo mkubwa namna gani, mwanamume abebe gharama za yale maisha ya wastani anayoyamudu. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam na Qur'an tukufu, ukiingia ndani kuna mafunzo makubwa sana, kuna mafunzo makubwa. Ukiyakhalifu hayo mafunzo yana madhara yake. Qur'ani na hadithi zimetuelekeza maisha. Moja katika maisha ya ndoa, mwanamume kwa mujibu wa fiqh anaweza akaondosha nafaka na kasmi kwa mwanamke na shiza. Mwanamke ambaye si mtii kwa mumewe, mwanamume anaweza akaondoa ile posho. Mwanamke ambaye si mtii kwa mumewe. Kumbe mwanamume atakiwa ampe posho mkewe, na ndio maana mwanamke akiwa si mtiifu na vile viwango vya kukanya vikafanyika, kipo kiwango mwanamume anaweza akaondoa ile posho. Sasa lete picha sasa, mwanamke si mtii, Moja katika adhabu, mume karekebisha, we anaondoa posho. Lete picha kwamba mwanamke simtii, alafu yeye ndiye mtoa posho. Lete picha yake, inakuwaje? Hiyo nyumba itakalika? Huyu atakiwa atii. Lakini la pili ni utiifu gani kwa mtu ambaye yeye anaamrisha tu, hana uwezeshaji, alafu atiiwe? Yaani mwanamume aseme sitaki kesho wende harusini wewe. Mimi sitaki harusini bwana. Ile harusi mimi sijafuatilia, sijaona nidhamu yake, sijaona hivi. Lakini huyo bodaboda hatoi yeye gari, hatoi yeye nauli ya daladala, hatoi yeye gauni la sare wala kanga, hatoi yeye mchango wenyewe, hakutoa yeye. Yeye kabakiwa na amri tu. Ubwete ni vigumu kutiiwa. Ubwete. Kama unataka utiifu, ondoa ubwete. Kwa hiyo mwanamume akibahatika kumpata mwanamke mwenye uwezo, amtumie yule mwanamke kwenye dharura, aseme namshukuru Mungu nimepata mke mwenye uwezo, sasa nitamtumia kwenye dharura. Ile siku mimi ninapokosa, hatulali njaa humu ndani, atatoa. Sio maana yake aseme alhamdulillah, sifa njema za Mwenyezi Mungu ambaye kaniruzuku kwamba wenzangu wote walisha, mimi mwenyewe nalishwa, alhamdulillah. Ubwete hatari eh?